Niongee? Mr. President, when umenifukuza kwa kazi, nimeenda Wamunyoro. Mimi nakaanga hapo kusikiza gra. Hata Uhuru Kenyatta ameenda Ichaweri anasikiza. Na nyinyi mnasikiza nini? Hiyo nyumba. Rais, vile umeona leo na utakuja kuona tukiendelea mbele. Ni kweli ulinitoa kwa ofisi, lakini kunitoa kwa roho za hii watu ni kibarua. Ni kibarua. Kunitoa kwa roho ya hii watu ya mlima ni kama kukata miti ya mugumo na wembe. Na ninaomba tafadhali Rais, umwambie Kimani Ichung'wah tunaenda Kikuyu Saturday. Amepanga wakora kupiga watu, kuchoma manyumba, kuharibu biashara. Mwambie Kimani Ichung'wah awache hiyo ujinga na utoto, umepitwa na wakati.
Aha. Fellow Kenyans, you know, if there is a day that people were really waiting for, or maybe an experience that people really wanted to see or to have, is the day Rigathi Gachagua together with William Ruto were going to meet one-on-one or face-to-face since William Ruto impeached Rigathi Gachagua. Because I think, you know what I think, since Rigathi Gachagua was impeached, today is the first time that these guys are facing off. Of course, we've heard them insulting each other here and there. Mtu ameenda rally mahali fulani, mara Kasongo wewe, mara wewe uko na ukimwi, mara sijui wewe utakufa, mara sijui wewe nini, wewe umenona, wewe sijui hujasoma. A lot of all those things. But they've never faced each other. Yenye mtu amesimama hapa anaongea, mwingine anakaa pale chini, inabidi umwangalie ama usikize kile ambacho anasema ukimuona. You know, these are the situations that sometimes you feel like kama unaweza, mtu anaweza kuongea, yani unaweza sikia, unaweza amka tu hapo uende unyonge mtu. Ukifikiria tu yale mambo ambayo alikuwa anayasema, you really feel like unaweza ukanyonga mtu. It is only that you can't. You understand? So today, William Ruto together with Rigathi Gachagua and many other leaders met in Nyandarua County during the burial of the late David Kiaraho. And I want us to dive in, I want us to discuss in length the war or the battle between these two people, because that is the most dangerous thing that Kenyans have ever had or have ever faced. We've been seeing things happening here and there, but we never had such experience. So that is the experience that I want us to talk about. Just mentioning but a few issues or a few things, and then watching what exactly has happened. But before we get deeper into the discussion, fellow Kenyans, let me first take this opportunity to thank you, the Bonita Media community and family, for the great work that you have done. We've really done a lot. You've really done a great job. And as I told you that today was going to mark the end of our contribution towards supporting the children. And I went there. After going there, you know, we had a chit chat with the director and all that. And then I gave what you guys gave me. And then after doing all that, I also had some little time with the kids and all that. Tulichekacheka na watoto kidogo hapa na pale. And then I also sent them some money that I had because, you know, I could not buy everything. Vitu kama nyanya, kitunguu, hizo huwezi ukanunua, and some small, small things. So I sent the money, the remaining money that I had in my account, zenye mlitoa in my account, ili wakanunua nazo vitu watanunua. So you can just watch this. This is the work that you guys did. This is the work that you guys did. Wale walikuwa wanasema, "Oh, tunajuaje kama pesa yenye watu wanatoaga pesa ina benefit au wao wenyewe?" This is your contribution.
Hizo ni zangu nao.
Okay. Hey, hey. Umeguza kila ofisi.
Nimeamua niguze kila ofisi.
Hey. Kila ofisi. Mungu atubariki. Hey, naona wewe ni baba. Unajua kila ofisi unataka kuguza.
Kila ofisi lazima iguze.
Hey, Mungu akubariki sana. Thank you so much. Enough.
Is enough.
Tunashukuru Mungu. Hiyo bundle moja hiyo inabadilisha everything. Hiyo Pampers hiyo inabadilisha.
By the way, inasaidia kabisa.
Unajua sasa mimi shida ni moja. Mimi nimeenda supermarket, sijui nichukue Pampers gani.
Ah, ni sawa tu. Hapa tuko na hizi zote. Tuko na hii, tuko na ule mdogo, hii ni ya ule mtoto mdogo.
Hii ni mtoto mdogo ama huyo? Hiyo ni actually hiyo ilikuwa inanisumbua sana.
Bas, hii ndio ilikuwa inatuletea shida. Sasa hii.
Tunahitaji sana. Tuko na size ile iko katikati na tuko na ile ya large.
So what but wote wanatumia like
Wote kuna medium na kuna large.
at least sasa najua sana next time nikitafuta nakuja na hiyo. Naangalia size zote.
Na nakwambia hata kanakula Pampers unapeana hii hata imalizi siku kadhaa.
Hiyo dakika hiyo siku moja kidogo imeenda tena.
Imagine. Lakini tunashukuru hiyo itasukuma.
The main thing at least kama kuna kitu inaweza sawa.
Yeah, I really thank God.
Acha niteketeke na ni mingi, kila mtu atapata, sawa sawa. Haya. Chukua tu, chukua. Shika. Shika. Good. Mzae yuko wapi? Oh, mzae. Kila mtu atapata. Kila mtu atapata, sawa? Hakuna mwenye atakosa. Na kama utakosa unaniambia umekosa na nakupea, sawa sawa? Shika. Nikishakupea unakaa chini. Sawa? Ambia huyu achukue. Hapana. Nimekupea. Nimekupea.
Now, that one said and done, the director told me, requested me that wako na, how do you call it, wako na inspection. I never knew that inspection huwa wanafanya inspection. Niliambia ya kwamba wako na inspection probably in 3 weeks time, and they were requesting kama wanaweza pakiwa rangi. Pia kuna some hiyo the environment is the houses like penye watoto wanalala and that place wanaomba kama inaweza pakwa rangi. Tunaweza tukasimama nao angalau tuwasaidie kupaka rangi. So if you are willing, if you didn't play a part in the first session or in that section of it, and you're really feeling like you don't need to be left behind, the number, this, just use the number on the screen so that you can also be part of this. I want us to malizane na hao this children's home hii mwezi wa tatu na wa nne kabisa, ili tukitoka huko angalau nao pia waseme kwamba yenyewe tulitembelewa hapa na watu fulani na this is what they've done. So if you're still willing to play a part in it, mambo na hiyo ingine I think tumemaliza. So nataka tu tuangalie venye tunaweza wapakia rangi the whole of the place where they sleep and all that, and then I know all is going to be. Hata kama unaweza offer tu utoe rangi, niambie tu, "Boni, mimi nitakupea rangi, kuja sehemu fulani siku fulani uchukue rangi," I'll really appreciate.
If you're within Nairobi and uniambie tu Boni kuna rangi mahali fulani, wewe kama unaweza kujia, wewe kujia, I really appreciate and I think it will also be very good. But pia kama unaona kwamba you cannot get, unaweza pata, huwezi pata rangi, you can just send what you have and then tutakusanya pia tununue rangi. Zile rangi ni mbili, kuna I think ni blue and then kuna hii cream, ni blue na cream white. So we can do that. Naomba tufanye hiyo tumalizane nao kabisa and then ndio mambo ingine tuone. Otherwise, thank you guys for deciding to stand with these kids. It really means a lot. Let's get back to our discussion. And we first start by listening to Rigathi Gachagua telling William Ruto face to face. Rigathi Gachagua ni mtu mwenye ana uoga kabisa. Rigathi Gachagua ameamua kuambia William Ruto peupe ya kwamba wakati ambapo tulikuchagua hukukuwa Kamau, wakati ambapo tulikuwa tunakuchagua ulikuwa William Kipchirchir Arap Samoei Ruto. So why is it that ukienda Ujaluoni unaharibu jina yetu? Can we listen to Rigathi Gachagua?
Mr. President, nimeona magazeti wakiandika ati kutakuwa na confrontation hapa. There will be no confrontation. This is a solemn occasion. Na tunataka ikuwe na heshima. Kwa sababu kila mtu amekuja hapa amekuja na nia njema. Mimi na watu yangu tumekuja na amani. I am sure Mr. President umekuja na amani. Wacha tumpatie huyu Kiaraho heshima yake. Mimi nimesema wiki iliyopita nikiwa kiongozi ya kwamba Rais William Ruto apewe heshima yake. Akienda pahali asikizwe, akimaliza aende. Tondu mugeni neke, mugeni neke. Kwa hivyo nataka kutoa mwelekeo kama kiongozi wa jamii. Nisisikie ngwe, nisisikie nini? Rais akifika hapa aongee, asikizwe, amalize, aondoke. Tumekubaliana? Nitwaiguithania. Nitwaiguithania. Kwa sababu rais, sisi tulikupenda, tulikuheshimu na tulikuchagua. Na hata kama tuko na shida na wewe, tutatatua huko mbele wakati ya uchaguzi. Saa hii wewe iko kwa kiti, endelea kutufanyia ka ile utaweza, na ujaribu tu what you can do, you do. Mambo ingine tutatatua huko mbele. Kwa hivyo hii ni mkutano ya amani, na mimi sitaki mtu yeyote, hata ile mambo nimesikia ya one term sitaki kwa hii uwanja, sitaki. Mmesikia? Hiyo ni mambo yetu ya huko hii nje. Hii ni sherehe ya maana sana, na sisi tunataka ikuwe ya heshima. And since the president has come, he has come in good faith. Na mimi nikiwa kiongozi nataka apewe heshima yake. Ichung'wah alikuambia ati Riggy G atasahaulika baada ya wiki 2. Sasa ni miaka ngapi? Mr. President, nakuomba ndugu yangu, you are my brother, I want to request you, tafadhali tafuta amani na hii jamii. Create peace with this community. Tafuta urafiki na hii jamii. Usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo. Eh? Because rais, sisi tukikuchagua wewe, huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Njoroge, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, si ndio? Na tukakupatia kura ze. Wewe unasimama juu ya gari ukusema sisi ni wa kabila, unatuumiza kwa roho. Nakuomba from today, my brother William Ruto, ukienda kwa Wajaluo, hapana tukana sisi ati sisi ni wa kabila. We are not tribal. Tulikuchagua, you are not a Kikuyu. Tukakupatia kura zetu. Tafadhali nakuomba, going forward, don't abuse our community. Let us be. Wacha tukae tu namna hiyo kwa amani. Hata kama hutaki sisi, don't abuse us. Because tukikuchagua, you are not one of us. But we loved you, we supported you, and we can work with you, but Hawa watoto wanatembea na hawa hawa, si mimi ni mzee? Mzee aongee asiongee? Mzee aongee asiongee? Mr. President, when umenifukuza kwa kazi, nimeenda Wamunyoro. Mimi nakaanga hapo kusikiza gra. Hata Uhuru Kenyatta ameenda Ichaweri anasikiza, na nyinyi mnasikiza nini? Rais, nilifika hapa jana, akina mama wakaniambia nikikuona nikuambie, tulikuwa
Now, after listening to Rigathi Gachagua making that statement, what comes into your mind? Because let's be realistic here. And I think I want to support Rigathi Gachagua hapa kidogo tu. Nataka tu kumsupport kidogo tu kwa ile kitu ambacho amekisema. Wakati ambapo William Ruto alikuwa anataka kura kwa Wakikuyu, he was given the votes. And then after being given votes, what did he do? After being given voted in, mambo ikabadilika, ikaenda hivi hivi, ikabadilika kidogo, and then akaona kwamba Wakikuyu hawafai, akarudi Ujaluoni. So the moment William Ruto went back to Luos, he saw that Kikuyus are not the right people. Remember when he started insulting them, kaanza kuwatusi hapa na pale, he never realized or he never knew that one day he would need them. Unajua wakati mwingine unaweza kufanya vitu kidhania kwamba at the end of the day hakuna mimi sitataka huyu mtu, hakuna kitu ambacho atanisaidia nacho, without knowing that that person that you are now wewe unamkana utakuja kumtaka siku moja. So when all these things were happening, William Ruto never expected that one day he will face off Rigathi Gachagua. Actually the opposition team wamekaa hapo na yeye amekaa hapo na hakuna kitu ambacho anaweza kufanya. Nimeshangaa. Tena Rigathi Gachagua anamwambia wewe, sikuogopi. Methu ndiye amesema kwamba sikuogopi. Hii ya Methu naye tutafanya in the next video. These politicians, they are normally very funny. And then unasikia baadaye Ruto anakuja anasema ya kwamba mimi niko na akili. Mimi si mjinga. Ruto amesema, Ruto have said that I am the president and I can go anywhere in Kenya. I don't need no permission. I need no permission from anybody to go anywhere in this nation.
Viongozi wa hapa walikuja wakaniuliza ya kwamba vile tunaona unajenga stadium Kenya mzima, hata watu wa Nyandarua wengi ni watu wa bidii, ni watu wa wanariadha wa kimataifa. Wakaniambia nijenge vile tumejenga kwingine, tujenge pia stadium hapa kwenu Nyandarua. Sikizeni watu wa Nyandarua, nikiongea na nyinyi saa hizi contractor yuko pale. Kabla ya Disemba hiyo stadium yenu itakuwa tayari, mnaweza kufanyia mambo pale. Nyandarua hoye! Tuendelee ama tuendelee? Niendelee na kufanya kazi? Sikizeni, mimi wakati niliomba kura zenu niliwaambia nitapanga mambo ya kilimo. Leo taifa letu la Kenya, ile fertilizer ilikuwa 7,000 ni 2,500. Kweli ama si kweli? Leo ile wakora wote wa kahawa niliwafukuza, and their political agents niliwafukuza wote. Leo kahawa ilikuwa inauzwa 50 bob, saa hizi inauzwa 120, 130, 140, 150. Kweli ama si kweli? Yes. Hiyo ndio ukweli. Niliwaambia ndugu zangu wa Kenya ya kwamba mimi nitahakikisha ya kwamba wale wananchi wanahangaika na bills ya hospitali, tutatengeneza afya iwe ni haki ya kila mwananchi, sio starehe ya matajiri. Na leo hapa Nyandarua watu 345,000 wamejisajili ndani ya SHA. Kenya mzima watu milioni 30.3 wamejisajili ndani ya SHA. In the last 1.5 years, Here in Nyandarua, ile pesa tumelipa ya watu walioenda hospitali ni 1.24 billion shillings in Nyandarua County alone. No other administration has paid that kind of money for mambo ya matibabu katika Nyandarua County. Kwa hivyo ndugu zangu, sitaki kusema sana. Mimi tu nataka niwaeleze. Si hawa ndugu zangu wamepata nafasi, wameniongelelea hapa, oh, sijui nini, one term, Kasongo, sijui nini. Mimi nitakuja hapa kuwajibu na vitendo. Na mimi nimesema hivi, taifa letu la Kenya, mimi nikiwa kiongozi wa taifa letu la Kenya, kwa mapenzi ya Mungu na kura zenu wakati huu, mimi nitaunganisha taifa letu la Kenya. Ndio nilitengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja, na hatuwezi kukubali wale watu ambao wanatuhubiria ukabila na chuki na migawanyiko. You have no space in the Republic of Kenya. You cannot. Hamuwezi kuja kutuambia ya kwamba mimi sina vita, mimi naelewa nilipigiwa kura na watu wa mlima. I understand that. Mimi si wazimu na mimi si mjinga na mimi si mlevi. I know what I'm doing. Na mimi urafiki mimi nimetengeneza na watu wa mlima hii sio urafiki ya siku mbili tatu ama nne. Na mimi naelewa mtu asiniletee vita yake alete kati yangu na watu wa mlima. Mimi I know how to work with the people of mlima. Na mimi nataka niseme hivi, sikizeni my friends, na kila mtu ajiheshimu na ajielewe. Mimi siombewi ruhusa mahali popote Kenya. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Kenya. And I will go any place and I will do everything as the President of the Republic of Kenya. And I am not going to ask for permission from anybody, whoever you are. Siwezi. Sijui kama tunaelewana my friends. Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Nyandarua. Mimi nitahakikisha ya kwamba haki ya watu wa Nyandarua haitabebwa na mtu yeyote. Nyandarua maendeleo.
Furthermore, mimi niko na akili na ninajua vizuri kwamba Wakikuyu ndio walinichagua.
Nitaunganisha taifa letu la Kenya. Ndio nilitengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja, na hatuwezi kukubali wale watu ambao wanatuhubiria ukabila na chuki na migawanyiko. You have no space in the Republic of Kenya. You cannot. Hamuwezi kuja kutuambia ya kwamba mimi sina vita, mimi naelewa nilipigiwa kura na watu wa mlima. I understand that. Mimi si wazimu na mimi si mjinga na mimi si mlevi. I know what I'm doing. Na mimi urafiki mimi nimetengeneza na watu wa mlima hii sio urafiki ya siku mbili tatu ama nne. Na mimi naelewa mtu asiniletee vita yake alete kati yangu na watu wa mlima. Mimi I know how to work with the people of mlima. Na mimi nataka niseme hivi, sikizeni my friends, na kila mtu ajiheshimu na ajielewe. Mimi siombewi ruhusa mahali popote Kenya. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Kenya. And I will go any place and I will do everything as the President of the Republic of Kenya. And I am not going to ask for permission from anybody, whoever you are. Siwezi. Sijui kama tunaelewana my friends. Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Nyandarua.
He said that I'm not a madman. Mimi niko na akili na ninajua vizuri kwamba Wakikuyu ndio walinichagua. So in other words, kama alikuwa anajaribu kuangalia Rigathi Gachagua ya boss, hiyo ujinga yako peleka mbali sana. Unaona hiyo ujinga na upumbavu ambao uko nayo, wewe peleke mbali sana. So these are the kind of things that we expected. And I've told you that people are just waiting for that one day When these two gentlemen will face off ili tusikie wanasemaje. Mesikia ameanza amepromise watu wa Nyandarua ya kwamba kuna stadium inajengwa na hiyo stadium inaenda kuisha mwezi wa 10. Very funny. You know one thing, let's give William Ruto time to do whatever he can do with this remaining time because he has an office. He has an office, but I think sometimes pride normally comes before a fall. Not sometimes, but always. Because if you have to remind people that you are the president, if the only thing that you are good at is reminding people who knows that you are the president that mimi ndio rais. You see, a king who must always say that I am the king is not a true king. Tuseme tu kweli. You see, a king who must always, whenever a king gets a chance, he must remind people that I am the king. Watu wanaona umevaa, people are seeing you have the crown and you have the robe, you have everything that a king is supposed to wear. But now you go ahead and remind people that you know I'm the king. You know I'm the king. It means that you are just the king by name, but you are not the king. You are not the real king. The kingship was withdrawn away from you. So I really don't know kama hii ya William Ruto ilitolewa because mi nashangaa Rigathi Gachagua hakuna penye alisema kwamba Ruto anapaswa kwenda place pale na hapaswi. And of course nobody is saying that William Ruto needs permission. Okay, anahitaji permission from who? To go where? He doesn't need anybody's permission to go anywhere he wants. He's the president after all. So hii mambo ya mambo ikishaharibika tunataka kujustify vitu zingine tuachane nayo. I normally say that let us be real. Let us just be who we are and let us just do things as they are. Anyway, I would like to listen to your thought at the comment section concerning the same thing, because you know your thought really matters and whatever you say is as important as what I say. For all guys, that is just my thought, and please don't forget to click the subscribe button. Until we meet again, I've been your host, Boniface Awino.